Mchana. Salama. Mheshimiwa mgeni rasmi wa tukio hili maalum, mbunge wa Mkuranga na naibu waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi, kama nimelitamka vizuri, ndugu yangu Mzaramo mwenzangu Shomvi Abdallah Ulega, CEO wa klabu yetu Bwana Sendo, mkurugenzi mkuu wa hospitali hii kubwa na maarufu ya Bugando, Excom member ndugu yangu Haruna Batenga ambaye yupo hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa club, lakini pia tunaye mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambao ndio wanafadhili au wanasimamia kwa kiwango kubwa maendeleo ya klabu hii, na hata hiki tunachokifanya leo hapa kinadhaminiwa na GSM Foundation ambayo iko chini ya mwamvuli wa GSM Company. Tunao wachezaji, kwanza ningeanza leo, tuna wachezaji ambao wamekuja hapa kwa niaba ya wenzao. Wachezaji hawa tunakuwa nao katika kila eneo ambao tunakwenda kufanya shughuli kama hizi za kijamii. Wachezaji hawa wameongozana na chief coach wao Nabil, tunapenda kumuita Professor Nabil, yuko na wasaidizi wake na watu wengine wa staff, lakini pia tunao watu wengine wa management ambao tumeongozana katika kufanikisha jambo hili jema. Dhumuni na malengo ya kufanya hili jambo ni kusaidia jamii, kurejesha kidogo tunachojaliwa nacho kwa jamii, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya kazi na jamii, kupeleka returns kwa society. Ndio target, na tumekuwa tukifanya hivi everywhere. Mara ya mwisho tulikuja hapa Mwanza, tulikwenda kutembelea wapi? Sekou Toure Hospital. Lakini tumeshawahi kwenda katika vituo kadhaa vya kulelea watoto yatima, wazee, wajane na watoto wanaoishi katika mazingira magumu kote nchini. Kabla ya mechi yetu tunafanya hivyo, si kwa nia ya kutaka baraka za matokeo. Nia yetu kwa sababu tushafika katika huo mkoa, ratiba ya club inakuwa very tight, labda mna 2 days au 3 days, kwa hiyo tunatafuta siku moja kabla ya mechi kwenda kufariji wenzetu na kutoa kilicho chetu kwa niaba ya jamii nzima. Na hata juzi tu tulikuwa mahali, kama uliona, kuna mtoto mmoja ambaye mwenye ugonjwa, wanasema ugonjwa maradhi adimu, ugonjwa adimu. Tulikwenda pale na baadhi ya wachezaji na sisi kwenda kumtembelea yule mtoto, tumeona hali yake na tumeshiriki hivyo, hasa kwa watoto wenye uhitaji maalumu, watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na wanawake ambao ni wajane, mayatima. Hii ni utamaduni ambao Young Africans inao, na tunaamini na sisi ni sehemu ya jamii ya Watanzania, sehemu ya jamii ya Waafrika, tunao wajibu wa kurejesha kile kidogo. Kwa hiyo kwenu tumekuja kwa mtiririko huo huo ambao tumekuwa tukiufanya siku zote. Bugando Hospital tunajua ni hospitali iliyo chini ya kanisa la Katoliki, lakini inaendeshwa kwa ubia na serikali. Haituzuii sisi, tunajua kanisa ni kubwa sana la Katoliki na tunajua serikali ni kubwa sana, lakini kama Young Africans, kama jamii, lazima na sisi tuchangie kidogo hizo katika changamoto ndogo ndogo ambazo mnakabiliana nazo. Tunajua mnao uwezo wa kumanage wenyewe kila kitu, lakini nimesema hata kama wana uwezo basi twende katika hospitali hii kubwa ambayo ina maarufu mkubwa kutoa kidogo. Kwa hiyo sisi hayo ndo malengo yetu, lakini nikuombe sana Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu na Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu ya unajua hawa wachezaji hawa wanakula kama wagonjwa, wanaishi kwa utaratibu maalum. Hawa wana diet yao, hawali kama mimi, pilau hao hawali, pilipili hawagusi, yaani wana vyakula vyao maalum na kwa wakati maalum. Na ukizingatia kesho tuna mechi, Hapa walipo mtoka kwenye training asubuhi, na katika viumbe ambao hawawezi kuvumilia njaa, mkurugenzi mkuu wa kwanza ni wachezaji mpira. Hawana compromise na njaa, hawajawahi. Kwa hiyo hapo walipo hapo wananiangalia kwa sababu msemaji naye si anyamaze tukale. Kwa hiyo nikuombe mkurugenzi, wakati wanapiga miayo, tutaliendesha zoezi kwa uharaka ili waweze ku keep time ya kula, na kocha wao ni mkali kwenye ratiba za wachezaji, ili kesho tukiwataka wasije kutuambia mnachelewesha, au sio? Au umeshiba? Mna njaa eh? Okay. Basi mkurugenzi, sasa nikurudishie wewe, ndio mgeni wetu, utuelekeze nini cha kufanya. Asante sana, karibu.
Asante sana. Asante sana bwana.